Ulimkaribisha sawa, japokuwa ulikuwa unamkataa, lakini umekubali kukaa naye ndani ya hizo siku 3.
Ndio.
Mpaka leo umekuja kugundua ni nani.
Ndio.
Basi inabidi uishi naye.
Mhm.
Mimi nikasema sawa, haina shida, lakini sasa mimi sitaki kuishi na jini, nataka nikae na binadamu ambaye naweza nikaishi naye tukapata watoto.
Mm.
Na yule mzee aliniambia kwamba huyu jini ukiishi naye mtazaa sawa, lakini hautazaa binadamu.
Mm. Ah.
Utazaa watoto wa aina mbili, nusu binadamu, nusu majini.
Sawa.
Basi nikaa nimekubali.
Mm.
Nikaa nimetoka pale nikaingia chumbani. Si ni majini wale?
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kukupumbaza tu akili, muda uko na mawazo mengi ukashangaa mawazo yameondoka tu ghafla.
Ndio.
Unajisikia tu furaha muda fulani.
Mhm.
Nikaa nimeinuka nimeingia chumbani. Nikamkuta amelala kitandani.
Mm.
Kitandani, nikaa nimekaa pale kitandani. Sasa ile hali ya uoga ikawa haipo.
Yeah.
Nikawa najisikia ile hali ya furaha, yani nikimtizama na tabasamu na cheka, naona raha yani uwepo wake pale.
Kwa hiyo ni kama wanakubadilisha.
Wananibadilisha, yani wananichezea akili, wananicontrol wanavyotaka wao.
Okay.
Basi siku hiyo nikawa nimelala na yule binti bana, tukashiriki tendo vizuri tu.
Mm. Mm.
Mambo yakawa yameenda safi kabisa. Sasa yule binti tangu siku hiyo alivyojibadilisha akawa na muonekano wake ule,
Mm. Yeah.
nilianza kujikuta nimempenda tu.
Aha.
Yaani nikawa naishi naye kama vile binadamu wa kawaida.
Okay.
Na kwenye swala zima la chakula,
Mm.
chakula chake alikuwa anakula kile kile.
Kile kile.
Kile kile.
Sawa.
Yeye ni damu pamoja na nyama mbichi.
Aha.
Ndio vyakula alivyokuwa anakula.
Okay.
Mimi hapa akawa ananipikia chakula safi.
Mm.
Nikawa nakula chakula safi kabisa cha kibinadamu, ila yeye chakula chake anakula nyama tu.
Ndio. Yeah.
Basi yule binti nikawa nimekaa naye pale siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya pili sasa palivyo nimelala naye pale, palivyokuja kukucha, naamka asubuhi na papasa papasa pale kitandani, sioni mtu.
Yeah.
Nikawa nimeamka nikajua labda pengine yuko bafuni. Nikawa nimeingia bafuni na muangalia bafuni hayumo.
Mm.
Nikawa nimetoka. Sasa hiyo nimetoka nimefika sebleni, namkuta amekaa sebleni pale.
Yeah.
Yuko sebleni akiwa anatafuna nyama asubuhi.
Asubuhi.
Akiwa anatafuna zile nyama, anakula nyama mbichi alafu anakunywa damu iko kwenye kikombe.
Yeah.
Fika pale nikamfokea sana.
Aha.
Nikamwambia hutakiwi kufanya hiki kitu. Hapa ni sebleni.
Yeah.
Kuna wageni wanakujaga. Mgeni anaweza akashangaa anaingia tu ghafla anasukuma mlango anaingia hapa na kukuta kwenye mazingira haya.
Yeah.
Akasema mimi akija mgeni wako hapa au aje binadamu hapa hawezi kuniona.
Mm. Sawa.
Wewe tu ndo unayeniona, na hata kipindi kile ulivyokuwa unanipita mimi mtaani hapo nje unaniona ni kichaa, ulikuwa unaniona wewe tu, wengine walikuwa hawanioni.
Yeah. Yeah. Aha.
Aisee, alinishangaza alivyoniambia hivyo. Wakati mimi hapo nimemkuta yule binti yule kichaa sasa yule nilimkuta pale ndani ya muda mrefu sana.
Mm.
Yaani ni miaka yuko pale.
Yeah.
Anakuja kuniambia kwamba wewe ndio uliokuwa unaniona, wengine walikuwa hawanioni.
Ndio.
Na hata mtu akiingia sasa hivi ndani kwako hapa sebleni unaniona wewe. Akiingia mwingine hapa mimi hanioni.
Sawa.
Basi nikawa nimeambia bana, mimi natoka
Yeah.
nenda zangu mjini, baadaye nitarudi.
Yeah.
Sasa nikawa naishi naye kama vile mwanamke wangu, sasa tunataka kujenga familia.
Sawa.
Nimetoka mimi nimeenda zangu mjini kwenye mishemishe zangu, nimekaa na washikaji tunapiga stori na nini, lakini ile ni siri yangu, washikaji hawajui, siwaambii wala, yani hakuna hata mmoja ambaye alisanuka.
Sawa.
Kwa hiyo wanajua mimi nimempa talaka mwanamke, mwanamke kaondoka yuko kwao.
Yeah.
Umeona? Sasa katika ile hali tuko tunapiga stori na washikaji.
Yeah.
Mshikaji mmoja akaniambia hivi, una taarifa lakini? Kamuuliza taarifa gani?
Mm.
Akaniambia mama fulani ambaye ndo mke wangu nilimpa talaka,
Mm.
Amepata mwanaume sasa hivi. Kuna jamaa yuko anaishi naye, kampangishia freshi, anakaa naye kama mchepuko wake.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nilivyopewa ile taarifa kiukweli iliniumiza sana.
Okay.
Niliumia sana yani nilivyopewa ile taarifa nikafikiria nyuma maisha ambayo nilikuwa naishi na yule mwanamke wangu.
Mm.
Alafu leo hii nakuja kuishi na majini.
Ndio.
Naishi na mwanamke ni jini.
Ehe.
Nikimkumbuka mtoto wangu roho inaniuma.
Okay.
Nikatoka pale na huzuni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Ndio.
Nimefika pale nyumbani, kabla ya salamu, ile jini akaniambia unachokifikiria nakijua, ila tu nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu wewe unavomfikiria mke wako, yeye hakufikirii hivyo. Mke wako amekuchukia sio kawaida. Wewe sasa hivi hapo umepewa hizo taarifa huko ulikokuwa, unamfikiria kwa kumuonea huruma pengine maisha anayoishi. Ila yeye maisha anayoishi sasa hivi anaenjoy kuliko hata alivyokuwa na wewe. Umeona? Ina maana kumbe wao wamenitengenezea mazingira ya mimi mwanamke wangu kufanyaje? Kunichukia.
Sawa.
Ananichukia kweli kweli. Basi. Nimekaa pale, kanielezea, kanielezea. Kaambia lakini sio sawa. Nimeingia chumbani. Nimeingia chumbani akawa amenifuata kwa sababu aligundua nina mawazo na stress nyingi sana. Basi akawa amenifuata chumbani pale. Fika pale kaanza kunipapasa, ananishika ile kunipoza sasa. Ananikea. Ile kunipoza nisiwaze sana na nini. Basi siku hiyo tukawa tumelala, tukawa pamekucha asubuhi. Asubuhi palipokucha, yule mwanamke akawa ameniambia kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe. Nikamuuliza kitu gani? Kaniambia mimi nahitaji kuzaa na wewe. Kamwambia kuzaa? Yaani mimi nizae na wewe, wewe jini uzae na mimi. Sasa tunazaa vipi yani? Yaani huyo mtoto anakuwa vipi, mimi binadamu wewe ni jini? Hapo ulipo mwili ulionao sio wako, umechukua shepu ya mtu. Wewe ni kiumbe. Unazaa vipi na binadamu? Kaniambia mbona inawezekana tu. Basi mimi nikaa nimeondoka. Nimeondoka nimeenda kwenye harakati zangu huko kuzunguka zunguka, nimezunguka zunguka kwa washikaji huko, nikaa nimerudi sasa ile jioni. Nikamkuta mwanamke kajiandaa, yuko kitandani, amevaa kajifunga kanga. Yaani katengeneza mazingira ya kunivuta. Na mimi kweli nilipofika pale, nikaa nimevutiwa na jinsi alivyo. Nikaa nimemfuata kitandani. Fuata kitandani pale, katika zile harakati za ku romance romance, kushikana na nini, nikajikuta nimeshiriki naye tendo siku hiyo. Nimeshiriki naye tendo. Cha kushangaza, kesho yake asubuhi tu pamekucha, yule mwanamke akaniambia mimi nina ujauzito. Nikamwambia ujauzito? Yaani jana tu leo tayari wewe umejua una ujauzito? Akaniambia nina ujauzito. Kumbuka mimi sio binadamu wa kawaida, mimi ni kiumbe. Basi nikamwambia basi sawa, haina shida. Sikuweza kubisha kwa sababu ya hali ambayo mimi nilikuwa nayo. Mimi ni binadamu, yeye ni shetani, yeye ni jini, ana nguvu za kijini, nguvu za giza, ana uwezo wa kufanya lolote lile. Basi tukawa tumekaa sasa pale, tukalea ile mimba, tukalea ile mimba, tumelea ile mimba, tumelea ile mimba, tumelea ile mimba. Ni miaka sasa hapo tunakaa, nakaa na yule jini. Mimi ni wa kutoka na kurudi, watu wanajua ndani naishi peke yangu, kumbe niko na mwanamke. Tumelea ile mimba. Basi ikafika muda anataka kujifungua, akawa ameniaga, bana, mimi nakwenda nyumbani kwetu.
Kwa hiyo ilikuwa ni usiku. Akaniaga mimi nakwenda nyumbani kwetu. Basi akawa ameinuka, kainuka pale akaenda mpaka mlangoni, kafika mlangoni, hakufungua kitasa, akaugusa tu mlango. Kanyosha mkono juu akaugusa mlango, akawa amepotea. Akawa amerudi kwao akiwa mjamzito. Amekwenda kwao, nimekaa siku ya kwanza, nimekaa siku ya pili, siku ya tatu akawa amerudi. Karudi mpaka pale. Kafika siku mimi nilikuwa nimelala. Kafikia sebleni. Sebleni akawa ananiita jina fulani fulani. Mimi nikawa nimeinuka design kama niko kwenye njozi vile. Nikafungua ule mlango. Sasa ile nimefungua mlango nikamkuta ni yeye. Ile mimba haipo, ina maana kwamba kajifungua akawa amerudi na mtoto hana. Fika pale akawa amenikumbatia vizuri. Yaani yale mazingira tuliokuwa tunaishi ni kama vile tukawa kama vile tumezoeana hivi. Tumezoeana yani yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Basi tukawa tumekaa pale, akaanza kuwa ananipa hadithi jinsi alivyokwenda kujifungua, alipofika kule ni nini ambacho kilitokea. Kanielezea kila kitu. Nikamwambia mtoto yuko wapi? Kanambia mtoto nimemwacha. Umemwacha wapi? Akanambia mtoto nimemwacha kule nyumbani, ila ipo siku tu utakuja umuone mtoto wako. Kamuuliza huyo mtoto yupo kwenye hali gani, ana muonekano upi? Kanambia mtoto yupo kwenye muonekano kama jinsi ulivyo wewe. Kamwambia basi sawa, lakini mimi sikuwa na uhakika sana, nilikubali tu ile kishingo upande. Basi siku hiyo tukawa tumekaa pale, akawa amenitengenezea chakula, nimekula chakula, nimemaliza kula chakula. Usiku ukawa umeingia sasa, tuko pale. Usiku wake yule binti akaomba tena kushiriki na mimi. Siku hiyo aliomba yeye mwenyewe kushiriki na mimi. Ananiambia nahitaji mtoto mwingine kutoka kwako. Mimi nikawa nimekubali, nikamwambia sawa, kwa sababu sasa nikienda kwa binadamu huku sina nguvu za kumpa mimba binadamu, sasa nafanya nini? Nikawa nimekubali. Basi tukawa tumeingia chumbani. Ingia chumbani pale, akawa amejiandaa, tukawa tumeshiriki tendo na siku hiyo usiku. Kesho yake asubuhi tumeamka, binti ananiambia nina ujauzito. Nikamwambia tena, umeshika mimba nyingine tena? Akanambia ndio, nina ujauzito wako mwingine tena. Nikawaza nikasema sasa watoto ambao tunakuwa tunazaa alafu wanaondoka tu wanaenda wanaishi huko ujinini huko, watoto tunawaona lini? Kaona basi haina haja, ngoja niendelee tu kuvumilia haya maisha, labda ipo siku hii adhabu itakuja kuisha, maisha yangu yatakuja kuwa ya kawaida. Basi tuko pale, nimekaa pale na yule mwanamke muda sasa ni umekwenda, nimeshamzaa ni miaka, naishi na yule jini mule ndani, watu hawajui, naishi naye mimi tu mwenyewe ndo nayejua ile siri. Tuko tumekaa pale, nimekaa naye yule mwanamke. Ukafika muda wa kwenda kujifungua tena kama kawaida yake. Akaniambia mimi nakwenda kujifungua. Kwenda kujifungua ndio. Wapi? Akanambia temu hii nakwenda kujifungua hospitali. Kwenda kujifungua hospitali. Kaambia hospitali wewe ni jini, unakwendaje hospitali na unahudumiwa na nani? Akanambia wewe usijali. Kaambia basi ngoja nikupeleke. Akanambia haina haja, nakwenda mwenyewe pale. Basi akawa ametoka yeye mwenyewe, kapotea tu, akawa amekwenda. Mimba ni kubwa, akawa amekwenda hospitali. Sijajua alikwenda hospitali gani. Alifika kule kwenye ile hospitali akajifungua mtoto. Jifungua mtoto, yule mtoto aliyojifungua yeye akafanya mabadilishano, akamweka yule mtoto kwenye nguo, kwenye kitanda cha mama mwingine ambaye ni binadamu. Akachukua yule mtoto binadamu, alafu yule mtoto wake ambaye ni jini akamweka pale. Yule mtoto binadamu akawa amekuja naye moja kwa moja mpaka nyumbani. Sasa mimi nimefika hivi kwa mara ya kwanza na namuona mtoto. Sasa mtoto wa kwanza mimi simjui, nakuja kumuona mtoto wa mara ya pili. Nikamwambia ndo huyu mtoto wetu? Akanambia hapana, wewe ni binadamu mwenzio. Nikamwambia mtoto wako wewe yuko wapi ambao umejifungua? Akanambia mtoto ambaye nimejifungua mimi nimemwacha hospitali, atalelewa na binadamu, ila mimi huyu mtoto ambaye ni binadamu ninampeleka kwetu. Nikamwambia nampeleka kwetu kivipi sasa? Yaani huyo mtoto nampeleka kwenu kwa sababu zipi? Akaniambia huyu mtoto ninampeleka kule ili kusudi aende akalelewe maisha ya kule. Yeye ni binadamu, ataenda kukua pamoja na mtoto ambaye ni wa kwetu sisi nilimwacha kule, ambaye ni nusu binadamu ni nusu jini. Mimi nikaona mambo ni mazito, siwezi kwa kweli. Kaambia mama, yani tumeishi na wewe miaka mingi sana, lakini mauzauza yako naona bado yanaendelea. Mwisho wa siku sasa mimi nitachoka. Basi yule mwanamke kawa amepotea, kaondoka na yule mtoto. Yaani sasa yale maisha, yani mimi nikawa naishi kama vile mimi, yani unajua kuna maisha fulani mtu anaweza akaishi akawa ameshazoea vitisho, yani vitisho kwake vimekuwa ni vingi, kafikia hatua sasa akawa ameshavizoea, hawezi kuishi bila vile vitimbwili kuwepo. Aha. Basi kama ameondoka na ule mtoto kampeleka kule kwao. Alipokwenda kule kwao, yule binti alikaa kwao kama mwezi mzima, sikumuona. Mwezi mzima hatukuonana. Basi sasa kuna siku nikawa nimekaa pale najifikiria kwamba huyu mtoto aliyeko huko ujinini na huyu mtoto aliyeko huku anaishi na binadamu, hivi hawa watoto wote siku wakija kuishi na mimi, si nitakuwa nimekumbatia shida tu. Nikakaa nikawaza, nikaona lakini kwa nini? Kwa nini pesa zinipelekee mimi niishi maisha magumu haya? Kwa nini nisirudi kwa mzee nikamwambia achukue tu pesa zake anirudishie nguvu zangu, na haya mambo yote aniondolee mimi, sitaki tena, afunge njia zote, sitaki kuonana na majini tena. Sasa muda niko najifikiria pale, yule binti akawa amekuja, akanitokea, akaniambia lolote lile unalolifikiria kwetu liko tofauti. Wewe unafikiria tukubadilishie masharti, tukupatie masharti mepesi, tukurudishie nguvu. Hilo swala haliwezekani. Maagano ambayo umeyaweka hayo hayo ndiyo utakayoishi nayo, hatuwezi kukubadilishia. Na hiki ambacho tunafanya tunakuonea tu huruma. Wewe ulitakiwa usishiriki kabisa tendo na mwanamke yoyote. Yaani wewe ulitakiwa ukae kuwa ni hanisi hivyo hivyo maisha yako yote. Kaambia basi cha kufanya nisikilize nikwambie. Naomba basi ukaongee na wale wazee watatu wale Waarabu. Waambie bana wanionee huruma. Sasa nikawa namtumia sasa tena yule binti kwa ajili ya kwenda kuniombea msamaha kule, wanipunguzie adhabu, wanibadilishie maagano. Yule binti akasema mimi siwezi, mimi sio binadamu mwenzio, sina roho kama ya kwako. Mimi nikiamua kutenda jambo natenda, sina huruma kama jinsi ulivyo wewe. Na wazee wangu kule wamekaribia kunirudisha nyumbani, na endapo watanirudisha nyumbani hautakuja kuona mtoto wala hautakuja kuona chochote kile, wala mimi hautaniona tena. Nikiondoka nitaondoka moja kwa moja. Nikakaa nikawaza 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 nikawaza. Hapo ni miaka nimekaa na huyo jini sasa, lakini hata huruma hanionei. Basi siku moja niko katika pitapita zangu, nikaa nimekutana na mzee mmoja. Yule mzee akaniambia, kijana, unaonekana ukiwa una mawazo mengi sana. Nikamwambia ndio, ni kweli mzee, mimi nina mawazo na mambo mengi sana nayafikiria. Yule mzee nikampa story bana. Alionekana kuwa ni mzee mwenye hekima sana. Nikampa story, situation nzima jinsi ilivyokuwa, mambo niliyoyafanya. Yule mzee akaniambia hilo swala kulitatua ni kazi sana, kazi ngumu sana kutatua swala hilo, lakini unaweza ukajaribu, na katika kujaribu unaweza ukafanikiwa au usifanikiwe. Kaambia mzee wangu, naomba unipatie msaada, kama kuna lolote unalijua ambalo linaweza likawa ni msaada kwangu, naomba unisaidie. Mimi nimechoka kuishi na huyu mwanamke. Yule mzee akaniambia, mimi napatikana hapa uliponikuta. Kwa leo hatuwezi kuzungumza mengi, tukutane siku nyingine. Ukinikuta niko vizuri, nitajaribu kuzungumza na wewe kitu na nitajaribu kukuelekeza kitu gani ufanye. Basi kaambia mzee sawa, haina shida, mimi nitashukuru sana endapo utanisaidia. Wakati huo yule mwanamke jini ameondoka, amerudi nyumbani kwao. Basi mimi nikaa nimerudi nyumbani, nikaa nimekaa nafikiria maneno ya yule mzee. Sasa nawaza mzee kweli atanisaidia au ndo na yeye ni maneno tu ameniambia. Wakati niko pale, yule mzee akanitokea, yule mzee mganga sasa yule wa Iringa akawa amenitokea pale, niko sebuleni, akanitokea yuko utupu, hajavaa nguo hata moja. Akaniambia, vitu ambavyo unawaza kuvifanya unakosea sana na unakosea masharti sana. Wewe uliomba tukurudishie nguvu, tumekupatia nguvu, tukakupatia na mwanamke, umeishi naye miaka yote hiyo, umezaa naye watoto wawili ambao ni majini. Nikamwambia mzee, kiukweli mimi siwezi kukaa sasa hapa, nimezalisha nini? Watoto siwaoni, mwanamke mwenyewe anapotea potea, anaenda anarudi, yani haeleweki. Yule mzee akaniambia, ukiendelea kufikiria kupata utatuzi wa nguvu zako, ndio unazidi kujinyong'onyeza na unazidi kujitokomeza. Ni bora kaka ukatulia tu. Kaambia mzee, mimi nilikuwa naomba mnibadilishie jamani masharti, hizi sheria mnibadilishie. Ni miaka sasa nitazifikia hatua nitazeeka, ninaishi na huyu jini hivi mauzauza, kila siku anakaa anapotea, anaenda anarudi, mara kageuka kawa chizi, kageuka amekuwa paka, amekuwa nini. Watoto wenyewe niliozaa nayo sijawahi kuwaona hata siku moja, na sijui wana sura gani. Mtoto nusu jini nusu binadamu. Basi yule mzee akawa amepotea pale. Basi yule mwanamke akawa ameondoka, amerudi nyumbani kwao sasa kule
Aha.
kule wanakoishi na wale Waarabu.
Eh.
Basi mimi nikawa nimebaki peke yangu pale nyumbani.
Ndio.
Wakati huo sasa niko najiuliza maswali na kujijibu mwenyewe kwamba mwanamke nimempa ujauzito.
Najiuliza.
Amezaa nzao ya kwanza, mtoto kaenda naye kwao.
Sawa.
Amekuja amezaa nzao ya pili akiwa na mimi huku, mtoto kabadilisha,
Okay.
kachukua mtoto wa binadamu kaenda naye kule kwao.
Okay.
Basi kaa nimekaa pale mie.
Na huyo mtoto huyo wenyewe wakibadilisha wanakuwa kuna nini kinatokea?
Yaani alichokifanya pale kwenye kubadilisha yule mtoto, akachukua binadamu akampeleka kule kwao.
Ndio.
Alimchukua yule mtoto binadamu aende akamkuze kule.
Akuwe pamoja na yule mtoto ambaye ni nusu jini nusu binadamu.
Okay.
Ehe. Yaani yule mtoto ambaye ni nusu jini nusu binadamu ajue jinsi ya kuishi na binadamu wenzie, kwamba hata siku ikitokea amekuja kwangu baba yake mimi si ni binadamu.
Mm. Ah. Ndio.
Ehe, ajue jinsi ya kuishi na mimi.
Sawa.
Alafu bado pia kuna huyu mtoto ambaye alibadilishwa, huyu mama aliachiwa mtoto jini.
Yeah.
Yule mtoto jini sio kwamba alikuwa analelewa na yule mama binadamu tu.
Ndio.
Chakula na nini na nini, yule mama alikuwa anaona anampatia chakula, mtoto anakula chakula cha kawaida.
Mm.
Lakini aliyekuwa analea pale ni mama yake ambaye ni yule jini.
Ah, ndio yule jini.
Ehe. Kwa sababu jini hawezi kuishi na binadamu maisha yote, wala hawezi kufanya vitu vile ambavyo binadamu anavifanya kila siku.
Sawa. Okay. Sawa.
Yeye ana mambo mengi sana, anapendaga shortcut.
Okay.
Basi mimi nikaa niko pale nyumbani mwenyewe, nimekaa pale muda mrefu tu, yule mwanamke aliondoka.
Ndio.
Lakini sasa nikaa natamani kutafuta angalau hata mwanamke mwingine ambaye ni binadamu, nimlete niishi naye pale nyumbani.
Eh.
Ila nikikumbuka wazee, wale wazee waliniambia usijaribu tena huo mchezo.
Eh. Aha.
Ukiujaribu tena utakuja kujutia.
Ndio.
Nikikumbuka ile kauli basi nakata tamaa hapo hapo, nasema basi ngoja nikae nimsubirie tu jini wangu aje basi, maana nishamzoea tayari.
Mm. Mm. Okay.
Basi sasa siku moja nikawa nimepigiwa simu Musoma.
Musoma. Mm.
Kule nilikokuwa naenda kuchukua ng'ombe.
Sawa.
Pigiwa simu, bana bosi, huku ng'ombe nimezikusanya.
Okay.
Kamwambia sawa, mimi nakuja. Nikaa nimelala siku hiyo, kesho yake asubuhi nikaamkia stendi, nikapanda gari za Musoma moja kwa moja mpaka Musoma.
Mm.
Nifika Musoma pale nikawa nimekusanya ng'ombe zangu ambazo nilikuwa nimeandaliwa, nikawa nimefanya malipo pale, tukaondoka moja kwa moja kwenda Dar kwa ajili ya kuuza ng'ombe.
Mhm.
Kama kawaida mimi nilikuwa nikifika ng'ombe zangu zinatoka kwa muda mwafaka, yani sky sana sokoni.
Ndio. Yeah.
Ng'ombe zikatoka. Nikawa nimeondoka pale sokoni, nikaenda guest nikalala. Asubuhi yake nikaamkia stendi kwa ajili ya kurudi sasa nyumbani.
Mm. Okay.
Huyo tuko njiani kwenye gari
Mm.
pale nilipokuwa nimekaa sasa mimi,
Sawa.
kuna mtu ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Sasa wakati tuko gari inatembea, ikafika muda nikawa nimepitia usingizi, nimeegemea kwenye siti nimelala.
Ndio.
Baadaye yule mtu ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu akawa ananigusa, ananiamsha.
Yeah. Anakuamsha. Mm.
Ananiamsha, ananigusa. Sasa ile nimekuja kushtuka,
Yeah.
naangalia mtu aliyekuwa ananiamsha, yaani sio yule mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye toka mwanzo,
Ni mwingine.
ni mwingine. Yaani ni unaona wale Waarabu watatu wale, yule Mwarabu ambaye aliniletea mimi mke, kati ya wale Waarabu watatu, mmoja sasa ndo akaa ni yule mtu.
Ehe. Sawa.
Sasa sijajua alikuja kwa mazingira gani, yule mtu alimvaa pale pale na sura akabadilisha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akaniambia kwamba watoto wako sasa wamekuwa,
Sawa.
usishangae siku wakija kukutembelea, ila sitokuambia ni lini.
Okay.
Nikamwambia mimi sina haja ya kuwaona hata watoto, maana watoto wenyewe kwanza ni majini, watakuja wanisumbue tu kama mama wao alivyokuwa ananisumbua.
Okay.
Yule bwana akaniambia hapana, usiseme hivyo, kumbuka ule ni muunganiko wa damu, na wewe pia umeshakuwa unaelekea kuwa wakala,
Yeah. Sawa.
unaelekea kuwa wakala wa kuzimu na duniani, kwa sababu umeshachanganya damu tayari hapo.
Sawa.
Alivyoniambia hivyo akawa amenishtua.
Mm.
Wakala? Na ni kweli nikiangalia nimechanganya damu,
Aha.
nimempa mimba jini, kazaa watoto. Wale watoto na maana pale kuna damu ya majini kule kule kwa mtoto huyo, na mimi pia nimehusika pale.
Ndio.
Basi yule jamaa akawa, yani yule mtu alikuwa amekaa pembeni hapo akawa amebadilika ghafla tu,
Yeah.
Kabadilika.
Ehe, yani ule Uarabu ukawa umeondoka, na kwenye gari wamo watu wamekaa lakini hawaoni.
Aha.
Nayeona ni mimi.
Ndio.
Akabadilika akarudi kwenye muonekano wake yule abiria. Sasa mimi sinajua.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilivyomwangalia nikampuuza, nikaangalia pembeni kama vile sijui chochote kile.
Eh, eh. Okay.
Nikakaa nikafikiria. Sasa nilipofika Shinyanga, teremka stendi fasta fasta moja kwa moja mpaka nyumbani.
Eh. Mm.
Nimefika nyumbani pale nikakaa nikawa na tafakari. Nawaza.
Aha.
Hawa watoto wanakuja kunisalimia. Hawa watoto wote ni majini.
Okay.
Mimi nalitoaje watoto majini?
Ndio.
Unaishije na watoto majini kwenye ulimwengu wetu?
Ndio.
Umeona? Basi siku hiyo ikawa imepita. Kesho yake sasa
Mm.
nikaa niko ndani nimekaa
Mm.
kidogo, ilikuwa usiku.
Ilikuwa usiku. Okay.
Nimekaa pale nimemaliza kula sasa. Kaa nimekaa sebleni nimetulia.
Mm.
Nimekaa sebleni pale niko nawaza nawaza, yani akili yangu ikawa tena ule muda wa kukaa nafikiria kwenda kukaa na washikaji na nini, ikawa haipo.
Yeah.
Yani mimi nikawa ni yule mtu ambaye najihisi kama nimetengwa na dunia.
Okay, okay.
Yaani najihisi nimetengwa na dunia, sasa niko kwenye ulimwengu wa majini tu.
Ah.
Maana ndugu wote hawataki mazoea na mimi. Mke wangu alivyoondoka ndo kabisa hataki mazoea na mimi.
Ndio.
Kwa nimekaa sasa pale, nikaona ngoja nikalale. Nikawa nimeinuka pale, nikaloki milango vizuri.
Mm.
Nikaa nimeingia kulala. Hapo zimepita kama siku tatu.
Siku tatu.
Baada ya yule Mwarabu kunitokeaga kwenye gari.
Eh.
Kaa nimeingia ndani nimelala sasa.
Okay.
Sasa wakati niko chumbani nikasikia nje
Mm.
mbwa wanapiga kelele sana.
Ndio.
Mbwa wanalia, wanabweka. Yaani kama vile wameona kitu fulani ambacho ni cha hatari.
Okay. Yeah, yeah.
Mbwa wanabweka, wanakwangua mpaka geti langu pale.
Aha.
Sasa nikasema hii kitu gani? Hao mbwa mbona wanabweka wanakwangua geti langu?
Yeah.
Kwani mimi ndani kuna nini? Ishara za mbwa anazijua. Kwani ndani kwangu kuna nini? Nikawa nimeamka, nikafungua mlango wa chumbani, nikatoka.
Aha. Okay.
Nikafika mlango wa sebuleni nikafungua kitasa kile.
Yeah.
Sasa muda naangaza angaza nje, mbwa wanabweka nawasikia. Na chini ya geti pale nikiangalia naona kuna miguu ya mbwa wengi sana.
Unawasikia? Mm. Ndio.
Mbwa wanabweka wale mbwa mtaani pale.
Aha.
Nika nimetoka moja kwa moja mpaka kwenye geti. Nimefika kwenye geti nikaligonga gonga lile geti ili kusudi wale mbwa wafanyeje?
Yeah.
Wakimbie pale.
Sawa.
Mbwa yani nikigonga geti ndio wanazidi kubweka, wanabweka, wana sema sasa mbwa nawatoa vipi?
Okay.
Kaa nimepata wazo, hebu ngoja nirudi ndani nikachukue ndoo ya maji nije niwamwagie maji ya mbwa.
Mm. Sawa.
Sasa ile nageuka kwenda ndani
Mm.
kwenye ile nyumba.
Mm.
Ile nyumba ilikuwa katikati imezungushiwa fensi.
Sawa.
Kwa pembeni humu sasa ya nyumba kulikuwa na vikorido, yani kuna njia za kupita unaweza ukazunguka mpaka nyuma ya nyumba.
Okay.
Nikaona bwana kuna viumbe wako mbele.
Sawa.
Wale viumbe kwa muonekano na rangi waliokuwa nao walikuwa na manyoya fulani na rangi kama ya kijivu, alafu muonekano wake ni mkubwa kama vile mbwa. Ila wale viumbe walivyokuja kusogea karibu wana mionekano ya panya. Sasa nikashangaa, hawa ni panya wa aina gani hawa? Panya gani huyu anakuwa mkubwa hivi? Wako wawili wanatembea, wananisogelea.